Zimerejea tena, ndio zimerejea Jangwani na zinarejea na ubingwa kwa Young Africans. Ni mwisho rasmi wa hadithi za Alfu Lela na Ulela, na ni hekaya za Abu Nuwasi zikifikia kikomo. Niwaambie, sio simulizi tena za kusadikika za Shaaban Robert. Huu ni ukweli na ni ukweli mtupu, ukweli mchungu. Leo linatimia neno la hadithi njoo, hadithi njoo. Kolea ni Green City Mbeya na heshima ya taji la ubingwa ligi kuu msimu huu, Mbeya City dhidi ya Young Africans.
Mchezo mkubwa sana ambao siku ya leo Mbeya City wako nyumbani wakiwa wanawakaribisha Yanga ma champion wapya wa NBC Premier League 21-22, mchezo ambao Mbeya City wakiingia wakinatafuta alama tatu ambazo zitaondoa katika nafasi ya 9, alama 35 katika msimamo wa ligi kuu ya Kanada Tanzania Bara NBC Premier League. Kiangalia namna ambavyo Mwalimu Matias Lule amekuwa na wakati mzuri kuhakikisha kwamba anakipeleka katika mazingira mazuri kikosi cha Mbeya City ambacho siku ya leo kinashuka dimbani kupambana na machampioni wapya wa NBC Premier League 21-22. Yanga na jiji la Mbeya Green City inakwenda kuandika historia mpya
Wananchi nao wanashangilia kwa mtindo huo, hiyo mwaiona hiyo ni kwa mtindo ule ule, hapana shaka hakuna ambacho kinaweza kuzuia hili na ukubwa huo. Young Africans Sports Club limeandikwa kabisa na limepambwa 2021 22, mwana mwali wa msimu huu, wakati ambako ataondoka sambamba na kitita cha milioni 100 kutoka kwa wadhamini wakuu wa ligi NBC ambao wameichukua ligi kwa msimu wa kwanza milioni 100, na sambamba na hiyo ni bonus kutoka kwa official broadcasters wa ligi kuu Tanzania kwa mwaka wa kwanza tangu kuingia mkataba kuonyesha ligi bora Afrika Mashariki. Hivi sasa ligi ya Tanzania imebaki miaka mingine 9, bonus itakuwa ni milioni 500 za Kitanzania. Huu ni wakati ambako tunashuhudia wanaume 22 wakiwa wanaingia uwanjani. Nikwambie tu ni hadithi tamu ambayo simulizi yake inafuata mara baada ya utamu kuonekana namna ambavyo umekamilika, lakini vinginevyo ni mchezo mzuri, ni mchezo mkali na unafaa kuwa mchezo wa siku.
kabisa. Imekuwa ni siku kubwa sana kwa Yanga, na kama Mbeya City huenda wakatibua lile pilau ambalo tayari Yanga wameshakula. Kilichobaki hapa ni kunyunyiza zile sherehe za juu. Itakuwa ni wakati mzuri sana pia kwa kikosi cha Yanga kama wanatengeneza matokeo katika mchezo wa siku ya leo na kunogesha na ili kombe ambalo anakwenda kukabidhiwa na mabingwa wakiwa mabingwa 21-22 NBC Premier League 21-22, Yanga wakiwa machampion
Africans kutangulia likifungwa na mtoto wa nyumbani Deus Kaseke kabla ya Lamine Moro kuadhibu Mbeya City kwenye mchezo wa msimu wa nyuma. Michezo mingine miwili iliyopita, Bernard Morrison ndiye ambaye aliwafungia Young Africans kusawazisha goli la kujifunga Lamine Moro, mchezaji ambaye ni tishio na ambaye bado yuko kwenye kikosi hiki ni Heritier Ebenezer Makambo. Katikati leo yuko mwamuzi Thabit Maniamba, pembeni Ferdinand Chacha, Janet Balama na mezani ni Joaquim Akamba ambaye tunashuhudia kwenye kikosi hiki cha Harun Mandanda. Samson Madeleke anarudi chini pale kucheza na Hamad Waziri Kuku, lakini eneo la midfield linaendelea kupambwa na Jamal Dulas, Aziz Andabwile naye akiendelea kupamba hapa, na juu anakosekana Juma Ndanda Luizio, na pacha anatengenezwa ya Paul Nonga na Eliud Ambokile. Wananchi wanaingia na surprise back 3, mfumo ni 3-5-2, juu ni double striker ya Heritier Makambo na Chico Victoire, Chico Ushindi. Midfield inatengenezwa na Yannick Bangala, Salum Abubakar na Khalid Aucho. Pembeni wingback Yasin Mustafa, Juma Shaban Solda ya Bemba, na mlangoni anaingia kucheza Djigui Diarra ambaye ana clean sheet 15 mpaka hivi sasa, wakati Young Africans wakiwa ni vinara alama 70, Mbeya City kwenye nafasi ya 9 wao na alama 35. Matias Lule amefanya kazi kubwa mno.
kabisa. Mwalimu amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba anakitengeneza kikosi cha Mbeya City ambacho kinaendelea mapambano kuhakikisha kwamba anajua katika mazingira mazuri kumaliza katika zile nafasi 4 za juu kwenye NBC Premier League 21-22, ligi ikiwa inaelekea ukingoni, wananchi wakiwa wanasalimia mashabiki ambao wamejitokeza Kuhakikisha kwamba wanakushuhudia kila ambacho kinakwenda kujitokeza katika uwanja wa kumbukumbu Sokoine. Historia inatengenezwa, historia imejengeka. Juni 25, 2022 haitasahaulika katika ulimwengu wa kandanda, hususani kwa wakazi wa jiji la Mbeya. Historia imekwenda kuandikwa. NBC Premier League kwa mara ya kwanza kabisa kombe linakabidhiwa.
Na ni kick off Sokoine Mbeya, michezo sita wakikutana hapa tangu 2015 Mbeya City na Young Africa. Sasa ni zamu ya Ibrahim Bakari Nondo. Nondo anaupamba pamba mbele ya Paul Nonga ambaye pia amewahi kucheza Young Africans.
Tumika kwa msimu mmoja.
Khalid Aucho, Chiko Ushindi, Khalid Aucho wapi pa kuweka ni alipo Heritier Makambo, one on one against Harun Mandanda. Oh! Oh! Ho, ho, ho! Heritier Makambo anamwagilia moyo. Heritier Makambo anamwagilia moyo wasimanzi kwa upande wa Mbeya City, na anaamsha shangwe kwa wananchi na anawaonyesha Mbeya City kwamba this is how we do it. Classic, classic, classic. No Mayele, no problem.
Utulivu mkubwa sana ambao amefanya kazi nzuri ya Khalid Aucho, kiungo kutoka nchini Uganda, akichopu mpira wa juu ambao ulimpa wakati mgumu sana mlinzi Hamad Waziri, akachop Heritier Beneza Makambo. Wakati Hamad Waziri anakwenda kufanya marking, akajikuta na usindikizio wavuni. OG anawatanguliza Yanga. Kazi nzuri ambayo imefanywa na kiungo kutoka nchini Uganda Khalid Aucho. Walikosa utulivu pale nyuma wakati wanakwenda kufanya marking. Safu ya ulinzi ya Mbeya City
Kadi ya njano iko mkononi, kadi ya njano iko mkononi kwa mwamuzi Thabit. Hapa maana yake lolote linatokea. Hii ni kama risasi ikitoka irudi mpaka iende.
wamekuwa undava undava, undava mkubwa.
Wametupa mechi ya aina yake kwenye dakika hizi 45 za kwanza.
Mechi bora sana ukiangalia bato ya viungo wakati namna ambavyo wamekuwa wakitumana majukumu. Angalia namna ambavyo Jamal Dulaz, Aziz Andabwile,
Upande ambao anaingia sio kubaya huko ambako anakwenda mwamuzi, si ishara nzuri sana. Red card, Mpoki Mwakinyuke, kadi nyekundu. Nahodha wa Mbeya City analimwa umeme. Hamadi Waziri Kuku anamuuliza, anamwambia tulia, tuliza munkar, tuliza moyo. Tafsiri ni kwamba kazi ipo. Oh, ni sawa, mwamuzi peponi
dhahiri shairi ambacho alichokifanya alikuwa karibu akiliangalia
ni dhahiri, na mwamuzi alikuwa karibu akitizama na kuona, na ni karibu na pale ambako yuko mwamuzi wa akiba. Haikuwa fair play na haikuwa mchezo positive.
kabisa alichokifanya Mpoki mwenyewe.